E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Ile Mzizima Dabi imetamatika salama katika dimba la Benjamin Mkapa, huko Azam FC ikikubali kichapo cha bao 3-0, mabao ya Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, lakini pia na Duchu ambao wamefunga kwa upande wa Simba Sports Club na kuitandika Azam FC bao 3 safi kwa sifuri. Mashabiki wa Yanga wamefurahishwa kwa Feitoto kuto kufunga katika mchezo huo, na katika kipindi cha kwanza alikosa mkwaju wa penalty, hivyo kuzidi kuwapa furaha zaidi wananchi ambao walitamani asifunge ili asimsogelee Stephane Aziz Ki katika ufungaji bora. Ikumbukwe wote wanalingana mabao, tofauti ni asisti kwa maana ya Feitoto ambaye ana mabao 15 na asisti 7, lakini Stephane Aziz Ki mwenye mabao 15 na asisti 8 katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Baada ya kutamatika mchezo huo, tumeona namna ambavyo kocha Mgunda amekuwa na furaha kwa namna kikosi ambavyo kinacheza, timu ambavyo inacheza. Kuna mabadiliko makubwa tangu kuondoka kwa Black Benchika. Ameshinda michezo mingi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, amepata alama 10 katika michezo ambayo ameicheza tangu kukabidhiwa kwa timu hiyo. Mchambuzi wa soka Oscar anasema hatimaye vita ya nafasi ya pili ya mtu na dada yake imemalizika salama, kwa maana vita ya nafasi ya pili Simba na Azam ambao wanachuana vikali kuhakikisha nani hasa anaenda kukaa nafasi ya pili baada ya kutamatika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Je, ni Azam FC au ni Simba Sports Club katika ile vita ya nafasi ya pili? Ndio maana mzee wa Kaliua anasema kwa namna Simba ambavyo vimecheza, lakini pia matokeo ambayo imeyapata, basi huenda ikawa nafasi ya pili msimu ukitamatika, basi kwenye msimamo Simba Sports Club itashika nafasi ya pili. Ndio maana mzee wa Kaliua anakuja na kusema hatimaye vita hiyo imetamatika salama ya mtu na dada yake katika ile nafasi ya pili. Nini hasa kimekufurahishwa katika mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Azam Mzizima Dabi? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.